DUWASA, maji kwa maisha salama.
Tulipokutana tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022, nilizungumzia mipango ya uchimbaji wa visima katika maeneo ya pembezoni ikiwemo Nzuguni. Naomba kutoa taarifa kwamba uchimbaji wa visima katika eneo la Nzuguni ulikamilika kwa 100%. Visima vimechimbwa vitano katika eneo la Nzuguni na maji tuliyopata pale ni kama lita milioni 7.6 ambayo tunaweza kuyazalisha kwa siku, na yanaenda kutupunguzia uhaba kwa 11.7% hivi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya watu walioko Nzuguni, maji tuliyoyapata watatumia nusu tu ya maji yote tuliyoyapata. Yaliyobakia yanaenda kuboresha hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya jirani ikiwemo Kisasa, nyumba 300 pale, eneo la Mwangaza elo, lakini pamoja na maeneo ya pembezoni ya Ilazo mpaka Swaswa, wote watapata unafuu kupitia mradi ule wa Nzuguni. Sasa hiyo ilikuwa ni phase ya kwanza. Hii Nzuguni inakamilika lini? Kwa sababu wengi wamekuwa na interest ya kwa nini Nzuguni inakamilika lini, inakamilika lini. Ndugu zanguni, tulivyokamilisha uchimbaji wa visima, tukafanya kazi ya usanifu. Baada ya kufanya kazi ya usanifu, tukatangaza tenda. Tukapata wazabuni na wako kazini. Tulisaini mkataba nao tarehe 5 mwezi wa 3. Wakaanza kazi rasmi ya kutekeleza ule mradi. Na deadline ya kukamilisha mradi huo ni mwezi wa 8. Tunakamilisha mwezi wa 8. Of course kulikuwa na delays hapa na pale, tuli delay somewhere kwenye payment za advance payment kwa sababu ya complications zilizokuwepo kwa baadhi ya watu kutokuweza kuwasilisha hizo benki guarantee mapema. Lakini baada ya wao kuwasilisha zile benki guarantees mapema, tuliweza kuwalipa na wameanza kufanya kazi, na tunavyozungumza sasa hivi mradi umefikia 76%. Nguzo za umeme TANESCO anapeleka sasa hivi, anaweza kuwa amefikia 80%. Transformer 6 za kuendesha pampu zitakazofungwa pale zishazalishwa pale TANROADS Arusha, na weekend hizi zinasafirishwa kuja Dodoma. Pampu zote za kuendesha kuzalisha maji na kusukuma zishafika zote, ziko Dar es Salaam, zishakuwa cleared bandarini, hizo kwenye warehouse ni kusafirisha kuleta Dodoma. Mabomba yote kilomita 8.6 ambayo yatakiwa yalazwe kwa ajili ya kucollect maji, kusafirisha maji na kusambaza maji, yote yashafika 95%, ibakia 5 ambayo naamini kabla mwezi huu haujaisha, yawezekana au wiki ya kwanza ya mwezi unaofuata yote yatakuwa yamefika ili tuweze kukamilisha. Vibanda vya kuendeshea pampu kwa maana panel house, pump house zote zimekamilika kwa 95%. Kwa hiyo tumeagiza matenki pia. Matenki tunaenda kufunga pale ni galvanized au steel tanks nyingine. Tuna matenki pale mawili tunajenga ya lita 500,000 na jingine iko pale upande wa jeshini juu lita milioni 3. Tayari tenki la lita 500,000 limefika bandarini kwenye level ya clearance na jingine la milioni 3 linafika. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya mwezi wa 8 litakuwa limefika na kuwa installed. Kinachoendelea pale site ni ujenzi wa zile base ambazo zitabeba matenki. Watu walikuwa na wasiwasi kwamba matenki haya ni galvanized, je, yataweza? Kwa nini hamjajenga ya zege? Ni kwa nini hatujajenga ya zege? Ni maswali nayajibu kwa sababu yamekuwa yakiulizwa. Tumejenga matenki ambayo yatakuwa ni ya pembe nne kwa maana ya rectangular, sio ya zege kwa sababu moja. Nzuguni tumechimba visima vile kwa haraka sana kama hatua ya kwanza na tukapata maji, na hayo ndio tunaenda kuyaendesha, kuyazalisha ili yaweze kutusaidia katika kipindi hiki. Lakini tumefanya study nyingine zaidi katika lile eneo la Nzuguni. Tumegundua kwamba tunaweza kupata maji mengine mengi zaidi. Kwa hiyo kinaenda kufanyika, matenki haya ambayo yanakuwa assembled site unaweza ukali-extend, ukaliongezea ukubwa. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kwamba maeneo yale ambayo tumejenga matenki, yale matenki yatakuwa extended kulingana tunavyopata maji. Leo tenki la lita 500,000 linaweza kaenda mpaka milioni 2. Lile la milioni 3 linaweza mpaka milioni 6 kulingana na availability ya maji. Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi, tarehe 30 ya mwezi uliopita tumesaini mkataba na contractor anaitwa PNR kwa ajili ya kuanza uchimbaji wa visima vingine vitano ambavyo vitaenda deep zaidi kwa ajili ya kupata maji mengi zaidi. Amewasilisha taarifa zake za VAT exemption, kwa hiyo zinaendelea na naamini ataingia site muda wowote kuanzia mwezi unaoanza ili tuongeze visima vingine.
DUWASA, maji kwa maisha salama.